Chidi Benz alifanya interview Manara TV na kuanza kutoa lawama kwa baadhi ya wasanii pamoja na watu maarufu kwa kutoweza kumsaidia kwenye shida ambayo anapitia, na mpaka anatokea mtu ambaye hata hahusiki na masuala ya mziki. Hapa namzungumzia Haji Manara kuweza kumsaidia kwenye kutaka kumsaidia kwenye swala lake ambalo sasa hivi linamsumbua Chidi Benz. So Chidi Benz akatoa lawama nyingi sana kwa watu tofauti tofauti, akiwemo Lady JD kuweza kumtaja kwenye hiyo interview kwamba yani mtu kama Lady JD anashindwa hata kumpigia simu Chidi Benz, kumjulia hali, kumuuliza kwamba tunafanyaje. Yani ni mtu ambaye hajategemea, hajawahi kupokea simu ya Lady JD. Sasa hiyo imezua kidogo tafrani baada ya Chidi Benz kuzungumza kuhusiana na issue hiyo ya Lady JD kutokumzungumzia, kutokumtaja au kutokumsaidia. Lady JD alienda kupost kwenye Twitter yake kwa kuandika, nashukuru Mungu alinipa ujasiri wa kukabili mapito yangu bila kuingia kwenye biashara za kula unga na kuanza kumlaumu kila mtu. So Lady JD ameposti hii kwenye Twitter yake kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu hakuweza kupitia kwenye hali kama hii ya kuuza unga, kula madawa, alafu baadaye kuanza kulaumu watu. Yani kwamba hichi kitu kilikuwa kimemlenga moja kwa moja Chidi Benz kutokana na ile issue ambayo alikuwa ameongea Manara TV kwamba Lady JD hajawahi kumtafuta wala kumwambia chochote kuhusiana na yeye, hata kumuulizia hali yake. Sasa bwana, watu wameshtuka, he jamani, kuna nini baada ya RayC naye kuposti kwenye Twitter yake kama vile hakimjibu Lady JD, kwamba ameposti kwamba pamoja na yote niliyopitia, Mungu wangu hukusita kuniinua tena na kunipa zawadi juu, leo hii naitwa mama. Sasa watu wamekuwa kama wakiunganisha dot kwamba kuna nini eh? Mpaka RayC anasema hivyo kwamba Mungu ni wa kwetu sote na vitu kama hivyo. So imekuwa imewashangaza watu wengi sana kwamba labda RayC amemjibu Lady JD kutokana na Lady JD kusema kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuto kumuingiza kwenye biashara ya unga wala kuvuta. Sasa RayC inaonekana moja kwa moja amekuja kumjibu Lady JD kutokana na hichi ambacho amekiandika, na tunafahamu kwa miaka ya nyuma RayC alikuwa akipitia changamoto kama ambayo anapitia Chidi Benz ya madawa ya kulevya. Sasa labda pengine hatujajua RayC yupo upande gani, kwamba amemjibu tu yeye kama yeye anahisi kwamba kile alichozungumza Lady JD kilikuwa kinamuhusu yeye, au amezungumza kwa niaba ya Chidi Benz kwa sababu yeye pia alishawahi kupitia changamoto kama hiyo. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza hayo maswali kwamba RayC amesimama kama nani kwenye hii issue, kwamba amemjibu Lady JD. Na ukiangalia pia na yeye ni kama vile ametupa jiwe gizani kwa kusema kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuitwa mama, japokuwa alishawahi kupitia changamoto nyingi. Sasa hii pia ndio maana watu wametafsiri kwamba pengine ameambiwa Lady JD kwa sababu tunafahamu kwamba Lady JD bado hajabahatika kupata mtoto. So labda pengine alikuwa akimlenga Lady JD, au labda pengine alikuwa ameandika yeye mwenyewe, au pengine alikuwa upande wa Chidi Benz. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu TRENDY TV, na unaweza pia kutoa maoni yako kutokana na hii. Unahisi kwamba RayC yuko sahihi? Unahisi kwamba Lady JD yuko sahihi? Usiache kutoa comment yako, usiache kusubscribe YouTube yetu pamoja na Instagram TRENDYTV__.